Sasa vitendo vya aina hiyo na vingine, wanawekwa watu kwa ajili ya kuwashangilia na kubeti huko barabarani, wanabeti juu ya maisha yako. Yaani unacheza na maisha yako na ya watu wengine barabarani, alafu watu wanabeti na wanachukua hela. Sasa mimi nimekuja kuwaambia kwamba vitendo vya aina hiyo tumekwisha anza kuvishughulikia kwa nguvu kubwa. Na jana nimewaambia wamiliki wa mabasi na wasimamizi kwamba katika kusimamia sheria na kuchukua hatua, hatutajali sisi kampuni, hata kama madereva wake wataisha kwa kuchukuliwa hatua, hatutajali. Yeye mmiliki ataamua kama magari kwenda kupaki. Afike wakati yeye au wasimamizi wakae na nyinyi, wafuatilie kujua ni kwa nini baadhi ya madereva wao wamegeuka kuwa watu wa ajabu barabarani. Sisi tumefuatilia muda mrefu madereva wote mnaoendesha mabasi haya ambao tumeshaanza kuwafahamu muda mrefu sasa. Hayupo dereva ambaye hajapita chuoni.
Kuwaambia na kuwaasa ni kwamba haya maneno aliyoyasema mtayaona matendo. Kama kuna mgomo utakaotokea, basi utakuwa ni wa kupinga hatua zinazochukuliwa na polisi. Makampuni yaliyotajwa ni vinara tu, wako wengi, hao ni wachache tu, wako wengi kwenye listi. Na kila jana tulionyeshwa orodha ya madereva ambao spidi zao, wengine wanazima ving'amuzi, wengine mnachezea, kuna mbinu nyingi ambazo zinatumika huko barabarani. Kwa hiyo mimi naomba nisisitize kwamba haya yaliyosemwa ni maelekezo, ni maamuzi ya jeshi zima, kuanzia kwa mkuu wa jeshi mwenyewe yanashuka chini. Kwa hiyo atakayesikia haya ayasikie. Sasa mimi nimekuwa naongea na nyinyi madereva kama mtetezi wenu wakati fulani, naongea, tunawasiliana na nyinyi kupitia UWAMATA, kupitia TADU, lakini kwenye hili ambalo tunapoteza maisha ya watu kila siku, hebu madereva tuwe na huruma. Kwa hiyo kama wamiliki wamewakana, ina maana hii dhambi anafanya nani? Ni dereva. Yaani mimi nachowapa ni ushuhuda, wamewakana jana. Na afande Mtafungwa jana amesema hivi, kama kuna aliyenipa bahasha, kama kuna kampuni ambayo imeleta hela kwangu, ajitokeze mmiliki hapa aseme ametoa shilingi ngapi. Hakujitokeza mmiliki. Kwa mnavyosema mmenunua njia, mmemnunua nani? Mmemnunua RTO? Mmemnunua DTO? Kama hao ndio mliwanunua, yeye amewakana. Kwa hiyo leteni majina huku tujue kwamba kama unasema njia ni nyeupe kutoka Iringa kwenda Mbeya, tujue ni RTO Iringa, ni RTO Njombe, ni RTO Mbeya, ni RTO Dodoma au ni RTO Singida. Sawa? Kwa hiyo wamewakana na yeye amekana. Kwa hiyo kinachoendelea barabarani ni vitendo.